Sijui umenielewa. So Sanja Kong kupitia kuna mfululizo wa zile ngoma ambazo amekuwa akiachia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia ameweza ku release a new joint ambayo ni inafahamika kama Ramadhan Kareem special kabisa kwa ajili ya mwezi huu hapa.
Ndio.
So tumepata time ya kuweza kuhusika naye na amefunguka vitu vingi tu kuhusiana na hii hapa project, at same kuhusiana na masuala mengine kutokea kwake ambayo yanahusisha muziki. Lakini at first, miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia ni pamoja na the idea ya kuweza kutengeneza beat type ya drill, at same akaweza kuweka content ambayo ni ya dini, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Most of the time huwa tunaziona kwa wenzetu, wanazifanya sana, unakuta ni zile ngoma ni version nyingine ilitoka, original version ni nyingine kabisa, lakini wanachokifanya wanachukua beat type ya muziki wa drill ama zile trap, alafu wana merge ile vocals za ile ngoma wanapeleka kwenye ile beat, sijui umenielewa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
So sometimes kuna namna huwa zinakuwa kama zinapishana hivi kwa sababu ya hakuna originality ambayo imekuweko pale, though kitu ambacho mwisho wa siku huwa kinatoka ni kizuri, siwezi nikapinga.
Mm.
Apart from that, I mean tofauti na hivyo, kitu ambacho Sanja anakifanya ni anapiga from the scratch, yani beat type ya drill alafu vocal tunaingiza kupitia huu hapo mdundo. Sanja.
Idea ya Ramadhani Karim nilipata kwanza niseme ni wimbo ambao una mwendelezo, nafanya mwendelezo wa Ramadhani Karim ya kwanza ambao nilifanya mnamo 2021. Right now 2024 naendeleza kufanya mwendelezo wa Ramadhani kwa ajili ya kuwasabai watu waweze kumrudia Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufunga, kusali, vitu vyote. Kwa hiyo idea nzima ya nyimbo kiukweli ni kitu ambacho nimekiandaa kwa muda mrefu na imenichukua muda mrefu kukaa chini kuweza ku create kitu hichi, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kuishi kwa wanadamu wote, Waislamu wote, na kinaweza kwenda kufundisha jamii kwa namna moja ama nyingine, ili waweze kufunga na kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu pale wanapokosa amani na nini. Wakisikiliza nyimbo Ramadhani Karim na wapata ujumbe sahihi ambao unaweza kuwapeleka na kuwapeleka direct kufanya wafanye mfungo na vitu vingine zaidi.
Yeah, so that's Sanja Kong bana kuhusiana na the idea ya kutengeneza.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.